Nilikuwa ninapoomba nikasikia moyo wangu ni kama uko na hofu mingi sana, nikiangalia watu vile wameinvest, vile hata sisi tunajaribu kuinvest na kutengenezea Mungu mambo mazuri tu. Nikaambiwa pia wewe ukiendelea na wale wataendelea kunitafuta kwa kunyenyekea, kunitafuta without entertaining anything, without other mission, I will bless them. I will bless you. But I will curse every entertainer. Na hapo ndio nikaambiwa sasa utangazie watu na uambie, ninakuja kupiga those entertainers, ninakuja kupiga those performers, maana sitakubali watu wangu wapotee. Maana nilikuwa naona people are so innocent wakiinua, lakini pale mbele hakuna Mungu. Na nikaambiwa be ready, kuna kazi inafanyika, na ile kazi inafanyika ni hii. Kuna makanisa yatafungwa na ni Mungu mwenyewe atafanya hiyo kazi. Kuna makanisa yatateketea na ni Mwenyezi Mungu atakuwa akifanya hivi. Na kuna wachungaji watafariki na ni Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya hivi. Na akaniambia nitawafanya ni wataaga vifo za aibu. Nitawahaibisha kwa vile hawakuweka utakatifu. Walianza na roho, wakaanza vizuri, lakini sasa waliondoka. Nilipowabariki waliondoka, wakaanza kuentertain. Nikakosa nafasi. Kila usiku roho wa Mungu ni kulia, kila siku kuna kilio mbinguni. Kasema anakuja kuwaondoa na kuwang'oa, na kwa hakika mngojee na muone. Mimi usiku nimepewa habari ya kutikitisha, kusikitisha, mpaka nikiwa nimekaa ninashindwa nitaomba aje? Mungu, mimi nitakwambiaje? Mimi naweza kuwa naomba, na ndio nikakumbushwa, ona vile nimekuja na wewe, ona vile nimekuleta, endelea kukaa na kuweka utakatifu. Watu wa Mungu, sio vile mnavyofikiria. Kanisa zimefikiwa. Watu watasema ati ni serikali. Sio serikali, ni Mungu amekasirika. Kanisa hamwezi laghai Mungu. Wachungaji hamwezi laghai kazi ya Mungu. Hamwezi kuwa mnakaa vile mnataka, mnatumia vileo, mnapiga umaraya na mnaingia katika madhabahu ya Bwana. Mungu amechoka na nyinyi wachungaji. Anasema wakati huko wa kurejea na kutubu, mumepoteza watu wa Bwana, mnafanya mambo ya kumwasi Mungu kila Kanipeleka kwa watu, kaniambia nanyi mfunge vinywa wenye mnaongelelea watu na makanisa. Nasema muache kukalia viti zake, yeye anakuja kujaji. Watu muache kukimbilia miujiza. Akasema niambie watu, Mungu anasikia maombi ya mtu anayetubu. The righteous person, prayer of the righteous person, Mungu analisikia. Kile akaniambia ni wakanye, kazi yenu ni kukimbia mkitafuta miujiza, mkitafuta mtabiriwe hivi na hivi. Anasema ni wakati wa kumtafuta na maombi na atajibu. Jambo lolote linalokulemea, akaniambia, ambia watu waende kwa magoti, nitawabariki. Hawatakosa kuniomba na wangojeni wabariki. Hawatafuata miujiza. Maana Mungu amesema ati mumekuwa mkifuata miujiza, hamfuati utakatifu. Muache kufuata miujiza, muache kufuata miujiza. Muombe na Mungu asema ako tayari kusikia na atajibu. Tutafute neno, tusikie neno litufundishe. Hivyo ndivyo Mungu asema. Akasema ameteremsha judgment kwa wale watu wamekuwa wakidharau madhabahu ya Mungu. Maana anasema hata kama kuna performance, kuna performance na entertainers, kuna madhabahu yamehaibishwa na watu. Wanadamu wakaenda pale katika mbele ya madhabahu. Mungu akaniambia niwaambie, wakati waliingia waliona mtumishi, waliona watumishi, lakini wakati walikuja Mungu akajibu, waliona wanadamu. Amesema ameleta judgment kwenu nyinyi wanadamu mnaodharau watumishi wa Mungu. Na ukiomba Mungu atakwambia entertainers and performance. Sasa ni wakati wako wa kujua mahali unapoenda kama kuna Mungu. Usiangalie chochote, uliza Mungu. Maana wakati Mungu alikuwa ananiambia revival, wakati aliishukisha, amefungulia kila mmoja milango ya kujua na kusikia katika anga kama kuna ukweli ama hakuna ukweli. Tuheshimishe kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu bila kuangalia. Maana watu ati tunasoma Biblia na tunasema na tunajua kuhubiri sana. Ati Mungu hatazami muonekano, anaangalia mioyo. Lakini wachungaji na watu wote waliacha kuangalia mioyo, wanaangalia muonekano. Wakaanza kuheshimisha watu na vile wanawaona. Mungu anasema mlidharau na mumedharau, na opportunity nyingi imewapotea sababu ya kudharau, sababu ya kuangalia muonekano, sababu ya kutafuta majina. Roho wa Mungu asema mrudi kwake with repentance. Hivyo tu ndio Mungu ataka. Na ya mwisho nikimalizia, alisema wakati wachungaji watakaporudi kwa madhabahu na waombe msamaha, turudi na kila mtu aombe msamaha. Wakati watu wote watarudi na kuomba msamaha, taifa letu litapona, nyumba zetu zitapona, watoto wetu watapona. Amesema mrudi kwa msamaha, mukaombe msamaha. Without repentance nothing will change. Without repentance. Amesema watu wote, mkubwa, mdogo, tajiri, maskini, mrudi kwa msamaha, mkaombe msamaha, ndio Mungu akazidi kuwaonekania na akaweze kuponya miji na taifa lote la Kenya na mahali popote tunapoishi. Maana Mungu asema amechoka na ako.
Karibu kuachilia hukumu. Hukumu haiko mbali. Hukumu haiko mbali. Wapendwa, hukumu haiko mbali. Usipotubu, Mungu hataangalia ati ulifanya kazi gani. Kile anataka ni repentance, repentance, repentance. Kila mmoja aombe msamaha. Wachungaji, wewe uombe msamaha ya madhabahu yenye unahudumu. Omba msamaha kwa wale watu unaohudumia. Kwa ile mioyo umepoteza, omba msamaha. Kwa wale umepatia injili ya uongo, omba msamaha. Muombe msamaha. Turudi tuombe msamaha. Ndio Mungu akaponye familia zote na taifa. Mungu atubariki na Mungu atutendee mazuri.